Zanzibar. Wizara ya Afya imetiliana saini mkataba wa ushirikiano na serikali ya Palestina inayohusu utoaji wa huduma za afya na mafunzo kwa wafanyakazi wa kada hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Zuhura Mgeni.
Waziri wa Afya Mahamudu Thabit Kombo akizungumza baada ya kusaini mkataba amesema mkataba huo wa miaka 5 utaweza kubadilishana madaktari kutoka Palestina kuja Zanzibar na Zanzibar kwenda Palestina ili kupata uzoefu pamoja na mafunzo. Amesema mafanikio mbalimbali yanatarajiwa kupatikana kufuatia kusaini kwa mkataba huo, yakiwemo uwekezaji wa kambi za makutibu maradhi mbalimbali.
Katika mkataba huu ama nje ya mkataba huu, lakini huyo mtaalamu apatikane mapema iwezekanavyo ili kuweza kusaidiana naye, kushirikiana naye na kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu wazalendo ili tuweze kutumia mashine hiyo. Mashine hiyo ni MRI 1.5 Tesla ya Siemens, ni ya kisasa sana na hakuna utaalamu hata Tanzania. Juzi tulikuwa tunaangalia tumekuwa watatu tu, wataalamu watatu. Kwa hiyo hao watatu hatuwezi kuwapata. Mashine hizi ziko 7 Tanzania, na lakini ya 1.5 ni ya kwanza Tanzania nzima, hakuna kwingine, iko Zanzibar ya kwanza. Naomba niseme hilo wazi, 1.5 Tesla, hata Siemens wenyewe wameconfirm ni ya kwanza.
Balozi wa Palestina nchini Tanzania Harzan Shabazz amesema lengo la kutiaji saini mkataba huo ni kuweza kusaidia sekta ya afya katika utoaji wa huduma na mafunzo kwa wafanyakazi ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Amesema serikali ya Palestina imekuwa na mashirikiano makubwa na serikali ya Tanzania katika kusaidia huduma za maendeleo ya kijamii, itahakikisha makubaliano hayo yanatekelezwa kama walivyokubaliana.
As a reality, and he has really contributed a lot in moving this thing forward and reaching this achievement. But again, we will cooperate in different fields. We will cooperate in agriculture, in education, in whatever field that we believe reflect the aspirations of our two peoples and the plans that our two governments have for development. We share.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.